Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa CarryMastory baada ya kuwa CarryMastory bwana ameposti hii video ya Diamond na huyu video queen wake Rara ambayo niweza kuletea pia siku ya jana, na CarryMastory bwana hapa akaambatanisha na caption anasema, yani walivyoendana da, ila nyie kudeti na msanii wa muziki au mwigizaji ni kazi kweli kweli, unatakiwa uwe mvumilivu haswa. Diamond Platnumz anakutana na warembo wa kila aina. Sasa Zuchu inabidi avumilie. Sasa kuna huyu shabiki, mashabiki hapo wamejitokeza wengi kudondosha komenti zao. Huyu anasema Diamond kashashiba anasema kwamba kashashiba vundo. Haya bwana, lakini hapa anaonyesha kwamba kashashiba hao mademo. Yupo kikazi na kutafuta pesa. Anasema wanawake hawamshtui tena, anajua ukiweza kuitafuta pesa unasahau hata mapenzi. Mpenzi wako na furaha yako ni kuona pesa tu. Lakini kama una njaa lazima uhangaike na mademu. Diamond Platnumz sivyo, anachofukuzia ni kujaza tu na kuingiza pesa benki. Huyu anasema kwamba wawili wakigombana shika jembe ukalime, hakuna kinachonihusu binafsi, kila mtu anajua anavyoishi. Huyu anasema Zuu naye ni msanii pia jamani, anakutana na mavideo king location kibao, sio shida zake. Kila mwanamke ana uzuri wake jamani. Kipo Monde alichokiona kwa Zuchu. I love you Zuchu cause unajiamini. Anasema anasemaje huyu? Anasema kwamba Chibu hawezi kuiacha hii manzi. Kikao cha mwisho alihuzulia. Anasema Zuchu kashazika ng'ombe wake. Anasema donge wala hajali, kwamba Zuchu kashazika ng'ombe wake donge wala hajali. Anasema Mondi anaona kama uchafu tu, hawa warembo anamuona Zuchu tu. Ana maana gani huyo? Huyo akaja akasema kwamba anasemaje, wazazi tuseme na binti zetu jamani, tukishindwa kusema basi tuombee. Huyo akaja akasema kwamba eti vioo vya jamii, ukiangalia kupitia vioo hivi unajionaje? Huyo akaja akasema kwamba mke wa Pididi jamani. Huyo akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba huyu naye akikosaga story ni shida tu. Anasema walikuwa wapi kuziachia hizo video? Huyu anasema kwamba walivyoendana, moja ya kauli mbovu, kwamba walivyoendana moja kati ya kauli mbovu kuwahi kutokea duniani. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mimi ninachomshauri Zuchu, hiyo sio kazi. Na yeye kwamba hiyo si kazi, na yeye si anafanya kazi hiyo, basi naye atafute handsome boy ajiachie naye kama ilivyo, kama hivyo tena, hata zaidi ya hapo, ikibidi hata amlipe ili azidishe show na hata kulala naye kabisa, tuone ili tujue kuwa anafanya, kwamba ili Diamond ajue kuwa anafanya makosa, na hapo ndipo tutajua kama kweli Diamond Platnumz anampenda Zuchu ama ni anamtumia tu. Huyu anasema kwamba Zuhura sasa hayo si mambo yake. Anasema kwamba udangaji na hayo mambo yanahitaji roho ngumu na ujasiri, lakini Zuchu hawezi yule. So huyu hapa anasema eti Zuchu hawezi bwana. Hicho ambacho huyu shabiki kamshauri kwa tafute naye handsome boy wafanye neema drama.